Kisha kuna baadhi ya watu hapa waelekeza watu kuwa hakuna adhabu al-qabr, mwadanganywa tu adhabu kaburini hakuna, ngoja ufe utajua iko ama hakuna. Maneno ya Mtume sallam, ajilinde na Allah kutoka na kitu hakuna. Na miongoni mwa wale walioshika bendera katika kulingania hili, kwa sababu nimewataja nitawakumbusha tena, nani? Hizbu Ttahriiyr. Hizbu Ttahriiyr aqlaniyun mu'tazila asriya, hawa wasema hakuna adhabu al-qabr. Naam, katika itikadi ya Hizbu Ttahriiyr, ikiwa hujui basi jua leo, wasema kuwa hakuna kitu cha adhabu ya kaburi. Na hii katika vitabu vyao, asikudanganyeni wale manake wanatakia ya kishia. Ukimwambia nyinyi mwasema hakuna adhabu al-qabr, nani anasema? Tunasema iko na nini? Si wa kweli, wallahi si wa kweli. Na mimi nawaeleza hili kwa jambo ambalo nina tajruba nalo. Tulipokuwa tuko secondary school sisi, sababu si niliwaambia wale wa mashule walikuja Islamic Society kualika kuwapeleka representatives pale Polytechnic pale. Nilikuwa tukisoma Aldina pale Polytechnic pale, kila shule ipeleke watu wawili watatu. Nawaeleza tukio ambalo limetokea kweli. Mimi nikaenda katika wale waliokwenda, nilikuwa katika Islamic Society, nikaenda na wenzangu wawili nafikiri. Wale jamaa wakazungumza ni kutuconvince sana tujiunge na kile chama. Alhamdulillah, alhamdulillah wa tawfiq biyadillah. Mimi nilikuwa siwajui kweli yani. Basi sisi sote wanafunzi hatujui. Lakini nilivyotoka kule nikaulizia kwa mmoja katika ikhwa, wewe wajuaje kuhusu hili kundi? Maanake ukisikia yale maneno yapendeza. Nani ambaye ataka izza wa Uislamu? Kila mtu ataka izza wa Uislamu, na haswa vijana kuchukua hamasa na nini, kila mtu ataka izza. Kamuuliza mmoja, mimi na kitabu cha zungumza kuhusu hao jamaa. Akanipa kile kitabu. Alhamdulillah, Kiarabu tusoma vizuri wakati ule. Nikisoma hao jamaa katika vitabu vyao wasema hawaamini ahadith al-ahad katika aqida. Hivi ndio wanavyoanza. Ahadith al-ahad ni zipi? Wallahi ukimuuliza Hizbu Ttahriiyr yoyote katika mahizbi yao, muulize ahadith al-ahad nini, hajui taarifa ya hadith al-ahad. Atakwambia ni hadithi iliyopokewa na mtu mmoja. Hadithi iliyopokewa na mtu mmoja katika sanad yaitwa hadithun gharib, si hadith al-ahad. Al-ahad ma duna al-mutawatir, na yaingia chini yake vigawanyo vingi vya hadithi, sio hiyo tu peke yake. Hiyo ni moja katika vigawanyo, lakini wao wasema hivyo. Almuhim, hawaamini adhabu al-qabr, hawaamini kuna vitu vingi yani pale vimekuwa listed. Sasa mimi nilikuwa na mwenzangu ambaye tumekwenda naye siku ya pili shule ama siku yani wiki hiyo tukikutana, nikabeba kile kitabu. Nikamwambia hawa jamaa kumbe wako hivi na hivi bwana, sisi tunkwenda kule tukawasikiliza. Bwana yule kijana hapo pakaruka, hivi vitabu vya Saudi hivi bwana. Si kama nilikuwa na Saudi hiki wanafiki wakubwa hawa. Kumbe yeye alikuwa ashafatiliza zaidi, wamemtia kasumba kama hizo. Kwa hivyo waamini adhabu al-qabr, sema waamini, urongo mtupu. Basi tukaachana alhamdulillah kwa hilo. Allah akatuepusha na hao, yeye akaingia zaidi ndani. Kijana namjua. Almuhim, baada ya miaka kumaliza shule, yani mwaka mmoja miaka miwili, tukakutana. Akaniambia, wakumbuka siku zile tulikuwa na mjadala ule kuhusu Hizbu Ttahriiyr, waamini ama hawaamini adhabu al-qabr? Kaambia nakumbuka. Basi hata mimi pia siamini. Wallahi alazim, ananiambia mimi siamini kama kuna adhabu al-qabr. Namwambia wewe unasema wanafiki wa Saudi wawasingizia, leo umekuwa pia wewe huamini. Kwa lipi? Sema si ahadith al-ahad. Ahadith al-ahad nini? Nasema hadithi mpokea na mtu mmoja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahuelewi kile unachokizungumza. Almuhim, baada ya hiwar ndefu na kumweleza hadithi zilizothubutu katika Bukhari, Muslim, hii hadithi wewe huamini kama Bukhari na Muslim ni hadithi ambayo sahiha na naamini. Mwisho akasema nakubali, lakini na kama 1% hivi mbili na shaka. Wallahi alazim, ananiambia mimi. Kwa hiyo hawa ni watu waovu sana, sababu i'tiqadi yao ni ya Mu'tazila, na Mu'tazila wao hawaamini. Na wewe sema hakuna, si utakufa? Kwa nani atakaa milele hapo? Utakufa. Na sisi tukuombea ya Rabbi, huyu anayesema kwa hakuna adhabu ya kaburi muonjeshe kule, Ndio ajue kwa kuna adhabu kule ndani. Usipoteze watu.